So nifanye kama waniweza. Alafu kingine unajua sina demu. Sije nikakupiga taksi bega nikakuchobeka ndani humo ukawa kawa tu alafu mazoea punguza, sawa? Serikali ndani waganga ndani wako wapati na mashehe wanapatikana, afu tusisumbuane. Nataka
Au sijui wanataka wanifuate, sijui watanifuata waniue, wanifuate mimi nipo. Hapo siogopi chochote mwanangu.
Tubaluze
Haina noma.
asubuhi asubuhi tu kuja kuharibiana siku.
Unajua kijana wangu, afadhali nimekuona hapa bwana. Ile siku ambayo nimekuona pale mara ya mwisho, kwanza niseme kwanza samani sana, kwa sababu siku ile kweli nililewa na nimeongea vitu vingi pale. Kama nilikukosea, samani sana.
Mimi na shida fadha.
Na kingine ni kuhusiana na Salma. Nimegundua Salma alipo.
Faza, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unajua sasa hivi Salma aliko?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu mama yake amenieleza. Mama yake amenieleza mahali Salma alipo, na najua kwa muda si mrefu kila kitu kitaa sawa.
Basi sawa faza yangu. Yaani unajua sitegemei ninavyokuona sasa hivi na nilivyokuwa nakuona mwanzo. Yaani sasa hivi faza yangu upo kwenye muonekano mzuri.
Sawa, basi mimi ngoja niende, utamsalimia dada.
Ah, sawa.
Hamna shida.
Sawa.
Hizi skendo unazosikia hapa mtaani hazipendezi kabisa, sababu mambo unawafanya haya, sijui unateka watoto wa watu, sijui unaua, sijui inakuweje, sio mazuri ndugu yangu. Hayo mambo hayafai kufanya.
Wewe si unasikia mtaani? Wewe ushawahi kujionea au kunifuata yani ukaniuliza kama mimi nateka watoto watu?
Hapana, kitu kinachosema ujue kweli unafanya, sababu unateka watoto wa watu, sijui nasikia kwa sababu ya pesa. Sasa hizo pesa wewe zitakupeleka wapi?
Alafu unajua brother, mwanangu anapenda kunifuatilia sana. Yaani wewe unapenda kunifuatilia sana. Sasa kufuatiliana tusifuatiliane bwana. Fanya mambo yako. Alafu wewe mkubwa kiumri tu.
Mimi sio kama nakufuatilizia. Mimi nakwambia ukweli. Na siku zote unaambiwaje? Utakavyokuja ndio utakavyorudi. Na ukimtapeli mtu 10,000, kumbuka na hautotapeliwa 10,000, utakuja kutapeliwa hata 500,000. Na wewe kwa kweli itakuuma, utaona muda wewe umeonewa, wakati wewe mwenyewe ushawahi kufanya hicho kitu. Watu wakishachoka mambo yenu watawafuata na watakuja kuwaua.
Unajua nini brother? Au sijui nataka wanifuate, sijui atanifuata waniue, wanifuate mimi nipo. Alafu siogopi chochote mwanangu. Sema nini kama vipi baluza tu hapa wenyewe. Tembea tu.
Sawa, wewe ndio nimekufikishia tu taarifa.
Babu sio baluze.
Haina mambo.
Asubuhi asubuhi tu kuja kuharibiana siku.
Ehe, mbona nimekukuta watoto. Siku ile nilikufuata nikakuuliza macho unamjua, kaambia ndio namjua. Nikamwambia kanitekea mtoto wangu, kaambia mambo hayo hana. Na ile sauti uliokuja pale siku ile kwangu ni ya kwako kabisa ile.
Afu unajua mdada wewe, siku hiyo umenikuta kule nimekujibu vizuri tu. So nifanye kama waniweza. Afu kingine unajua sina demu. Sije nikakupiga taksi bega nikakuchobeka ndani humo ukawa kawa tu afu mazoea punguza sawa.
Tena usiniambie kama hiyo, umenielewa eh? Nimekufuatilia kiustaarabu. Sasa nisikize vizuri. Ni tena kokote kama kwa mganga, kama sijui wapi. Yuko unijui vizuri mimi. Eti uniingize ndani kama nani wewe?
Bana wewe kama serikali ndani waganga ndani wapo. Wapati na mashehe wanapatikana, afu tusisumbuane. Nataka nikaoge. Wenzangu pilika pilika zangu, leo sijui. Oa.
Yaani mwanangu mtamtoa kivyovyote vile. Yaani leo ndo nimeanza. Hata sielewi mpaka dakika hii. Maana macho alikuja. Yaani mpaka dakika hii sielewi kama ni mchawi au vipi. Maana amegonga pale hodi ngongo ngongo. Natoka nje.
Namkuta mtu kakaa kwenye kiti changu kabisa, yaani kiti kilikopo ndani lakini nakikuta nje. Sijakaa sawa, kaita kitu kingine kimazingara, yaani sielewi, yaani dakika hii, yaani sielewi, sijui naota, sijui kweli.
Pole dada. Kutaa Manywele kanipa kazi kwamba niende kwenye nyumba ya macho. Mimi nikaenda kwenye nyumba ya macho, kwenda kwenye nyumba ya macho, yani nimekuta ile nyumba, yani sijui kama mtu anakaa. Nyumba ipo kimya, alafu nilichoenda kule nimekutana na mtu. Si mtu, mbibi si mbibi, mama si mama.
Hujanionea mwanangu kweli huko? Maana ile siku alivyokuwa anasema yeye ndo mlinzi wa mwanangu. Nahisi itakuwa bado ipo hai. Hujamuona kweli mwanangu huko?
Dada, kusema kweli mimi sijamuona. Yaani nilimuona yule mama si mama, bibi si bibi, ndio nilimuona kule. Yaani kanishtua, yani mpaka sasa hivi naogopa.
Yaani mpaka naogopa mdogo wangu.
Dada, hata usijali.
Yaani mpaka hapa nakata tamaa kwa mambo yanaendelea.
Dada, hata usikate tamaa. Inavyoonekana Manywele ili swala kalivalia njuga. Kwa hiyo tunatakiwa hata tusiwaze.
Sawa mdogo wangu, basi usiondoke. Maana shemeji yako naye hayupo, nipo mimi peke yangu.
Sawa dada, hata sitaondoka pamoja.